Mheshimiwa, kwa sasa wasikilizaji wanakusikiliza moja kwa moja kupitia Bahari FM, lakini pia kupitia Bahari Online, wanakufuatilia moja kwa moja. Tueleze furaha yako namna ambavyo ulivyoshuhudia leo Mheshimiwa Rais katika ufunguzi wa tawi lile pamoja na risala yake kwa ujumla ambayo alitoa kwa wana CCM wa maeneo haya ya Ng'ambwa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nielezee furaha yangu kwa ziara nzima ya Mheshimiwa Rais. This time ameamua kufanya ziara wilaya kwa wilaya kukutana na wazee ambao ndio waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama makamu mwenyekiti wa vijana nimefarijika sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuonesha mfano bora, kwa sababu anatuonesha njia huko baadaye na sisi kama vijana tufanye nini. Na nimepata kujifunza mengi kupitia ziara hii, nimepata kujifunza namna jinsi gani au umuhimu wa wazee na kwa nini tuwathamini wazee. Lakini la pili, kupitia ufunguzi wa tawi la Uzi Ng'ambwa, kwa kweli nimefarijika mno, na si mimi tu, vijana wote ambao wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi tumefurahi. Kwanza tunajivunia kwamba miaka 9 ya Dkt. Shein hajaisahau Uzi Ng'ambwa kama mkoa wa Kusini. Amekuja kuzindua tawi mwenyewe na sasa hivi anajumuika na wananchi wote wa eneo hili kupata chakula cha pamoja. Kwa kweli huyu ni rais wa kupigwa mfano, rais anayejishusha na rais ambaye anawajali wanachama wake, na rais ambaye yuko karibu na wananchi, rais ambaye anakuja mwenyewe kuona kuna changamoto gani na kuna mafanikio gani na wapi yaboreshe. Kwa kweli kama makamu wa vijana nimefarijika sana na nashukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa miaka yake 9 amefanya mambo mengi na mambo mazuri makubwa. Kwa kweli hii ni historia. Kwa awamu ya kwanza kabisa au kwa hatua ya kwanza kabisa tunaona leo wananchi wa Uzi wameweka kama nadhiri kwamba kama Mheshimiwa Rais atakuja Ng'ambwa kufungua tawi, basi sisi tutakesha kwa ajili ya kumsubiri. Na kweli tumekuta vijana wengi, tumekuta kina mama, tumekuta wazee wamemsubiri Mheshimiwa Rais, wamefarijika mno. Tunashukuru sana na tunapongeza sana uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein.
Okay, kutokana na hayo yote ambayo ulioshuhudia katika kipindi cha miaka 9, pengine wito wako ni upi kwa vijana wa CCM lakini wale ambao pia wako nje ya CCM?
Mimi nashukuru. Kwanza niseme tu wito wangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa sababu anafanya mambo ambayo wananchi wanastahili kufanyiwa. Huduma za afya, miundombinu, tumeona Ng'ambwa ya miaka 10 iliyopita sio Ng'ambwa ya leo. Nyeke ya miaka 10 iliyopita sio Nyeke ya leo. Tumekuja, tumevuka vizuri na sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana na wazee, kina mama, watu wa rika zote walio na wapinzani pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu maendeleo hayana chama. Na Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo, tunashuhudia, na naamini nyinyi kama waandishi wa habari kuna mambo mengi mmeyaona ambayo ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa, na nawaomba vijana wenzangu kutoka maeneo yote ndani na nje ya Tanzania na nje ya Zanzibar wamuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein.